Nenyon Philemon Terer en logoiyondonon. Ngetokyingei county nebo Narok ole kakokon kateunet gavana nebo county nebo Narok Patrick Ole Ntutu koityi biikab emoni ak kandoikab bolotet kostoengei tetutik choton cheibeten biikab emoni kalyet ak kamwa kole tinye serikalinyin tokyin noton nebo koborien yautikab asoya bororiondit ak pcheet en kwen nebo biikab county nebo Narok. Kong'ololi en igortab sautik chebo kila kenyit nekaimuch koyaak en county nebo Narok, komwa Ntutu kole mami amune agetugul noton nebo kandoikab polatosiek kolal biikab emet koboisien polatosiek tugul choton chemaibu kasuldaet alak tugul choton chebo bandab tai en emoni ak komoswek alak choton chebo county nebo Narok.
Kwa kuweza kufika hapa na kutuombea. Kwa kweli mimi sikuwa nataka leo tuseme mambo mengi kwa sababu hii ground, kwa wale wanaelewa hiyo mafuta ambayo imemwagwa hapa, wale wanaelewa. Na tena ameniambia hiyo imetoka directly kwa Israel. Na unajua wanasemanga Israel, mnajua hiyo ni Holy Land. Na nataka nikushukuru sana kwa sermon ambayo umetuelezea na maombi ya wale Reverend Bishops wote ambayo wameomba kwa niaba ya hawa wafanyikazi ya kaunti ya Narok. Niwashukuru sana na niseme tuwapigie makofi ya kilo. Nataka tu kuwaomba nyinyi wakaaji wa Narok, tuwe na heshima. Heshima sio utumwa. Tuwe ni watu ambayo tuko na amani. Mambo ya kuvuruga mkutano ya mtu mwingine, nyinyi mnajua gavana wenu ni mtu wa amani. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, kiongozi wowote ile ambaye anatafuta kiti, watu ya Narok bado tunawaomba. Hii Narok tuko na kabila zote, na hii mambo kidogo kidogo ambayo haiwezi leta amani, pia wanatafuta kura, kama ni ya president, kama ni ya governor, MP ama MCAs. Sio lazima utukanane ndio upate kura. Ukiomba na uelezee ajenda zako. Ntutu amesema ile ambaye amefanya. Wacha wananchi waamue kama watarudisha yeye ama hawatarudisha. Ule mwingine akuja sasa aseme, "Mimi nikiingia nitafanya hivi na hivi." Na sasa ule amefanya, halafu na anataka kuendelea hapo. Sasa itakuwaje? Sijui kama tunaelewana. So, nyinyi ndio mtaamua, lakini tunaweza amua na amani bila shida yote.